Tunakushukuru sana Bwana, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika kikao hiki. Asante kwa sababu ya kutuongoza kwa majuma matatu, na imefika tena siku nyingine tunasikia ujumbe wako, jina lako lipate kuinuliwa. Tunapoanza Bwana, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, uendelee pamoja nasi na ukamilishe pamoja nasi. Zaidi ya yote Bwana, mafungu na mafundisho na ujumbe ambao unataka watoto wako wakaaji wa Songoloi wakasikie jioni hii, Bwana nakuomba ukanikumbushe ili nipate kutoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana, jioni njema Bwana ametujalia. Mahali popote ulipo, tunachukua nafasi hii tupate kukukaribisha ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Na siku ya leo tunafundisha kuhusu kanisa la Mungu. Utajuaje kanisa la Mungu Songoloi? Hiyo ndio fundisho la siku ya leo. Utajuaje kanisa la Mungu katika eneo hili na hata katika ulimwengu mzima na hata katika sehemu yoyote ile ambayo utakanyaga? Utajuaje kanisa la Mungu? Maana Yesu anataka atakapokuja watu wake wasije wakapotea. Lakini unajua watu katika dunia wamekuwa na mawazo tofauti tofauti. Hiyo ujumbe tumekuwa tukisikia tangu tukiwa watoto mpaka sasa, mbona hakuna kitu inatokea? Mungu alijua kuna mtu anaweza kuwa na wazo kama hilo na akatangulia mbele yako. Petro ni wa pili 3 mstari wake ni wa 3. Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 3. Mungu alitangulia kujua kwamba kuna watu watakuwa wanajiuliza maswali kama hayo, na ndio sababu lazima tukuwekee kila kitu wazi ili usije ukapotea ukisema sikuwahi sikia ujumbe. Hapana, sisi tunaogopa Biblia. Biblia inasema nimwambiapo mtu mbaya utakufa katika dhambi yako, nawe usimwambie huyo mtu mbaya atakufa katika dhambi yake, na damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hivyo tunaogopa andiko hilo sana. Hiyo nimenukuu kitabu cha Ezekieli 3 kuanzia 17.
Biblia inasema hivi, Petro wa pili 3 fungu la 3, mukijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho
Soma. Ndio. Katika siku za mwisho, wakati historia ya dunia inazidi kufungwa,
watakuja na dhihaka
kuna watu watakuja na dhihaka.
zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Ndio. Na kusema kuna watu watakuwa wanauliza iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala,
Ndio. Unasikia, tangu hapo babu zetu walipolala,
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo.
wanasema vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo. Kwa hivyo sasa sisi wacha tupige raha kwanza duniani, wacha tufanye mambo yetu bila kujua kwamba ni neema ya Mungu imeshikilia. Maana Yesu anataka upate kutubu. Mstari wake ni wa 9, hapo ulikuwa unasoma. Yesu anataka upate kutubu, mkaaji wa Songoloi, ili upate kuwa na maisha mazuri. Soma.
Bwana akawii kuitimiza ahadi yake,
Kumbe ni kwa sababu Bwana hakawi kutimiza ahadi yake. Mungu hajaangamiza dunia hii, maana Bwana atatimiza ahadi yake. Ahadi yake ni gani? Atakuja kuangamiza dunia hii, lakini
kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali uvumilia kwenu,
ndiyo sawa, bali Bwana huvumilia kwetu.
maana hapendi mtu yeyote
Mungu hapendi mtu yeyote, bali
apotee, bali wote wakifikirie toba.
Mungu anataka mkaaji wa Songoloi upate kufikiria toba. Jioni ya leo unaposikia sauti hii ukiwa nyumbani kwako ama mahali popote pale ambapo unafuatilia ujumbe huu, Mungu anataka ukapate kufikiria toba, na ndio sababu Mungu ako na kazi ya kukufunulia upate kuelewa ujumbe wa wakati ni upi. Na Mungu hatakuja mwenyewe hapa, anatuma watumishi wake. Methali 8 mstari wake na 4. Mungu mwenyewe atakuja kuhubiri Songoloi, atatuma watumishi wake wakuja wapaze sauti kwa majuma matatu, tukiondoka wengine wanakuja, watu wa Mungu wakapate kuelewa. Soma mtumishi.
Mithali 8 fungu la 4.
Methali 8 fungu la 4. Mungu anataka upate kuelewa, na anatumia nani? Soma.
Enyi watu na waita ninyi,
Mungu anasema enyi watu wa Songoloi nawaita nyinyi.
na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Kwa hivyo Mungu anatumia wanadamu wanyonge ili wakapate kukufikishia ujumbe wake. Ndio sababu leo hii Mungu anataka kukujulisha kanisa lake ni gani. Maana kanisa la Mungu ni moja duniani, lakini ukiangalia hata hii Songoloi makanisa yamejaa, lakini kanisa la Mungu ni moja. Utalitambuaje? Ndio sababu kila mwanadamu, hata wewe uko hapa saa hii, hata majuma matatu ambayo yameikwisha, watu wamekuwa wakijiuliza ujumbe huu tumeusikia, ndio, na ujumbe huu kweli ni mzuri, na ujumbe huu kweli hatujasikia.
Lakini kanisa la Mungu la kweli ni gani? Hiyo ndio mawazo iko katika kichwa cha kila mwanadamu. Kitabu cha Isaya 30 mstari wake ndio 21. Angalia, Mungu anaweka kila jambo wazi, anaweka mambo yote wazi ili mtu asije akasema sikuwahi sikia. Mungu anaweka kila kitu wazi. Mwanadamu uliyeko duniani unalinganishwa na picha hii nimeiweka hapa. Mwanadamu yeyote, kuna mawazo yako katika akili yako unajiuliza. Soma mtumishi.
Na masikio yako
Maandiko anasema masikio
yatasikia neno nyuma yako
yako yatasikia neno nyuma yako ikisema aje?
likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeikapo kwenda mkono wa kulia na mgeikapo kwenda mkono wa kushoto.
Njia ni hii, ndio. Au kila mwanadamu kuna sauti inamnenea. Na yenyewe hiyo ujumbe nimeusikia kwa majuma matatu, yenyewe huo ujumbe ni wa kweli, maana umetoka kwa maandiko. Na kuna sauti nyingine inakwambia hapana, wachana na hiyo ujumbe bwana. Hiyo ujumbe unajua nilikuwa tu ya kuingilia. Unajua kila mwanadamu ako na sauti inamzungumzia. Ndio sababu Mungu anataka ukapate kuelewa. Leo tutajuaje kanisa la Mungu? Tunaanza safari yetu kitabu cha Ufunuo 12. Tunafundisha tukiangalia maandiko matakatifu namna yanavyozungumza. Tunaanza Ufunuo 12 aya yake ni ya kwanza. Mtumishi barikiwa sana.
Biblia inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi
Inasema gani? Ehe. Mwanamke aliyekuwa amevikwa jua, yaani nguo zake alikuwa amevikwa jua badala ya mavazi kama haya. Mwanamke alikuwa amevikwa jua, alafu mwezi,
ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, yaani alikuwa amekanyaga mwezi na amevikwa jua, alafu
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
na juu ya kichwa chake alikuwa na taji ya nyota 12.
12.
Ndiyo.
Fungu la pili, naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Alafu
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Yohana wa Patmo, Mose huyu alipokuwa anashangaa na kitu ambacho amekiona, maandiko anasema ikaonekana tena ishara nyingine mbinguni. Gani?
tazama, joka kubwa jekundu,
Anasema aliona joka kubwa jekundu,
alikuwa na vichwa 7
na huyu joka alikuwa na vichwa 7 na alikuwa na pembe 10.
na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7,
Soma. Ndiyo. Sawa.
na mkia wake wakaokota theluthi ya nyota za mbinguni
Ehe. Mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
na kuziangusha katika nchi.
Alafu ndio
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke
huyu joka akasimama mbele ya huyu mwanamke,
aliye tayari kuzaa, ili azapo
alafu ili azaapo mwanamke huyu,
amule mtoto wake.
joka huyu amle mtoto wake. Soma mtumishi. Angalia jambo la ajabu sana. Mungu anatuonyesha mambo ya ajabu viwanjani siku ya leo. Soma mtumishi, fungu la 5.
Fungu la 5, naye akazaa mtoto mwanamume,
Ehe. Huyu mwanamke akazaa mtoto mwanamume.
yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Ehe.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Ndiyo. Sawa.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Huyu mwanamke akakimbilia nyikani.
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlise huku muda wa siku 1260.
Ndiyo. Ndiyo. Angalia Yohana wa Patmo alipoonyeshwa jambo hili. Yohana wa Patmo alipoonyeshwa mwanamke huyu ambaye alikuwa amevikwa jua na amekanyaga mwezi na ako na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake, na akaonyeshwa joka alikuwa amesimama pale anangoja mwanamke huyu atakapojifungua mtoto amle mtoto wake. Yohana wa Patmo akashangaa, ni jambo gani hili? Na hata sasa najua watu wengi wanashangaa ni kitu gani hiki. Watu wengi wanapo interpret unabii wanakimbia wanasema huyu mwanamke aliyekuwa amevikwa jua na amekanyaga mwezi na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake, wanasema kwa haraka ni Maria Mtakatifu. Hapana, ngoja nikuonyeshe kwa nini huyu si Maria Mtakatifu. Nataka nikuonyeshe kwa nini. Kuna kiti kiko hapa, watumishi msije mkasimama. Kuna kiti kiko hapa, naweza patia, naona watu wamesimama pale. Nataka nikuonyeshe vigezo vinavyoonyesha kwamba huyu hawezi kuwa ni Maria, huyu mwanamke. Kigezo cha kwanza ni hiki: hakuna mahali popote katika historia ama katika Biblia ama katika dictionary ama katika Google, sehemu yoyote Maria amewahi onekana amevaa jua? Imewahi onekana? Haijawahi onekana. Kigezo cha pili, hakuna mahali popote Maria amewahi onekana amekanyaga mwezi, haijawahi onekana hiyo. Na hakuna sehemu yoyote Maria amewahi onekana amevaa taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Jambo lingine, hakuna mahali popote pameandikwa ama kuonekana Mariamu alipokuwa na mimba kuna nyoka alikuwa hapo karibu anasubiri atakapozaa mtoto amle mtoto wake. Haijawahi kuonekana na hakuna mpango wa kuonekana. Kwa hivyo huu ni unabii, huu si mwanamke wa kawaida. Ufunuo Yohana 1 mstari wake ni wa 3. Angalia, huu ni unabii. Ufunuo Yohana 1 mstari wake ni wa 3. Kama huyu si Maria na hakuna mwanamke yeyote ameonekana amekanyaga mwezi na amevaa jua, utavaaje jua kwanza? Jua utajivaaje? Hakuna mwanamke yeyote ameonekana amevaa jua, inamaanisha huyu mwanamke si mwanamke wa kawaida. Soma mtumishi.
Heri asomaye
Maandiko yanasema heri asomaye.
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu.
Alafu kwa nini? Kwa hivyo ina maandiko anasema heri asomaye maneno ya unabii huu. Ina maana kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kiunabii. Kama ni kitabu cha kiunabii, ni kwa sababu gani mambo kama ama jambo kama hili linaonekana? Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Angalia, tunaenda polepole. Kama ni mambo ya kiunabii, inamaanisha mwanamke huyu ni mwanamke wa kiunabii. Kwa nini sasa Mungu akaweka mwanamke hapo? Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Hosea 12 mstari wa 10.
Biblia inasema hivi,
Tunaangalia kanisa la Mungu. Utajuaje kanisa la Mungu Songoloi leo? Soma mtumishi.
Hosea 12 fungu la 10, tena nimenena na hao manabii,
Ehe. Ehe. Mungu anasema nimenena na hao manabii.
nami nimeongeza maono,
Na Mungu anasema nimeongeza maono.
na kwa utumishi kwa manabii
Na kwa utumishi wa manabii.
nimetumia mifano.
Kwa hivyo Mungu ametumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Unaweza ongeza Mathayo 13 mstari wake ni wa 34. Maandiko anasema hayo yote Yesu aliwaambia kwa makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno. Kwa hivyo Yesu tabia yake alifundisha kwa njia ya mifano. Yesu alifundisha kwa njia ya mifano.
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Ndiyo? Sawa? Kwa hivyo Yesu kawaida yake alikuwa anafundisha kwa mifano. Kwa hivyo anapomtokea Yohana wa Patmo, anapomfundisha anamuonyesha kwa njia ya mfano, anamuonyesha mwanamke ambaye amevaa jua ala na amekanyaga mwezi na ako na taji ya nyota juu ya kichwa chake. Hii ni vitu gani? Kwa sababu ni mwanamke wa kiunabii, lazima tuangalie huyu mwanamke anasimamia nini, hili jua linasimamia nini. Soma kitabu cha Waefeso, mtumishi. Mwanamke anasimamia nini? Kitabu cha Waefeso 5 mstari wake ni wa 25. Waefeso 5:25.
Biblia inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu
Barikiwa sana mtumishi. Ehe. Maandiko anasema enyi waume wapendeni wake zenu.
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Ehe. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
akajitoa kwa ajili yake.
Paulo anapozungumza anasema waume wapendeni wake zenu. Yaani mwanaume mmoja unampenda mke wako mmoja, si wanawake 20 ama 4, hapana. Waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Paulo ana simplify jambo hili kwa njia gani? Mstari wa 32 anasema aje?
32 nasema siri hiyo ni kubwa,
Ndio. Paulo anasema siri hiyo ni kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ndio. Na kwa hivyo Paulo anapozungumza kuhusu habari ya mwanamke, maandiko anazungumza, anasema Paulo anazungumza kuhusu habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo mwanamke katika unabii, mwanamke anasimamia kanisa. Hiyo upate kuelewa. Mwanamke anasimamia kanisa. Je, jambo la pili, jua, mwanamke huyo amevikwa jua. Jua linasimamia nini? Zaburi 84 mstari wake ni wa 11. Barikiwa mtumishi. Zaburi 84 mstari wake ni wa 11. 84 mstari wa 11. Inasema namna gani?
Kwa kuwa Bwana Bwana Mungu ni jua na ngao,
Ndio uelewe, mwanamke anasimamia kanisa. Jua linasimamia nini? Maandiko yanasema kwa kuwa Bwana Mungu ni nini, mtumishi?
ni jua na ngao.
Bwana Mungu ni jua na ngao.
Bwana atatoa mema, neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Ehe. Kwa hivyo mwanamke anasimamia kanisa. Nguo hizi amevikwa ama mavazi aliyevikwa, jua inasimamia Bwana mwenyewe, mtumishi. Kwa hivyo hili ni kanisa ambalo limekubali kuvikwa utukufu wa Mungu.
Ndio,
Ni kanisa ambalo linakubali kuendeshwa na Mungu mwenyewe vile anavyoenda. Mungu anasema mwende hivi, kanisa linafuata vile Mungu alivyoelekeza wanadamu. Kuna jambo lingine limetokea hapa, mtumishi.
ndio,
Mwanamke huyu amekanyaga mwezi na ako na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake.
naam,
Hii jambo linasimamia kitu gani? Waefeso 2 mstari wake ni wa 20. Waefeso 2 mstari wake ni wa 20. Soma mtumishi.
ndio.
Alafu tuangalie joka ni nani, alafu tuanze kulinganisha kila kitu mahali pake na tuweze kupata jumla ya mambo vile Mungu ametaka. Soma mtumishi.
Waefeso 2:20 nasema,
Waefeso 2:20 nasema aje?
nyinyi mumejengwa juu ya msingi wa mitume
Maandiko anasema nyinyi washiriki wa hii kanisa mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
na manabii,
Yaani nyota hizi, taji ya nyota 12 inasimamia mitume wa Yesu Kristo. Mwezi unasimamia manabii. Mumejengwa, washiriki wa kanisa hili, na ushike vizuri, mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, alafu
naye Kristo Yesu mwenyewe
na Kristo Yesu mwenyewe.
ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo kanisa hili limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ndio sababu unaona ni kanisa limekubali mitume na limekubali manabii, kwa sababu limekubali kuendeshwa vile Mungu anavyotaka, mtumishi. Ndio sababu unaona ni mwanamke aliye safi.
Ndio,
Ufunuo inasema ni mwanamke aliye safi, mwanamke ambaye hajakuwa corrupted kama mwanamke wa pili pale. Ndio sababu unaona katika unabii wanawake ni wawili, mwanamke wa Ufunuo 12 na mwanamke wa Ufunuo 17. Mwanamke wa Ufunuo 12 ni mwanamke wa aina gani? Wakorintho wa pili, mtumishi, 11 mstari wake ni wa pili.
ndio.
Huyu mwanamke wa Ufunuo 12 ni mwanamke wa aina gani? Angalia, amevikwa jua, utukufu wa Mungu, anataja nyota 12, manabii na mitume na mwezi. Na mwanamke huyu anakubali mafundisho yote ya Mungu. Kwa hivyo mwanamke huyu ako tofauti na mwanamke huyu, ama kwa njia nyingine kanisa hili safi liko tofauti na kanisa hili kahaba. Kwa nini? Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa pili.
Maana nawaonea wivu,
Maandiko anasema nawaonea wivu.
wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja
Kwa nini? Akizungumzia kuhusu kanisa la Mungu, naliwaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi. Anapozungumzia mwanamke huyu ama anapozungumzia kanisa hili, anazungumzia kanisa ambalo ni kanisa safi. Lakini Ufunuo 17 anapozungumzia mwanamke huyu anazungumzia mwanamke aina gani? Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3, mtumishi. Unajua lazima ulinganishe kila kitu watu wakapate kuelewa, maana leo kibarua chetu ni kukuonyesha utatambuaje kanisa la Mungu. Hii Songoloi utatambuaje mtumishi?
Ndio.
Mwanamke safi. Na huyo mwanamke anakaa namna gani? Ufunuo 17 mstari wake ni wangapi? Watatu. Soma mtumishi.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Ndio. Ehe. Sawa. Huyo mwanamke na amekalia mnyama ambaye amejaa majina ya makufuru. Makufuru katika mwanamke Ufunuo 12 hayajatajwa, lakini katika mwanamke Ufunuo 17 kuna majina ya makufuru. Soma.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Alafu endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zabarau
Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani
Ndio. We mwangalie mwanamke huyu mwingine uone kama amepambwa na vitu kama hiyo, madhahabu, Sijui ametoboa masikio, sijui amevaa malongi, amekaa amevaa manguo za kikahaba. Hakuna, ni mwanamke aliye safi. Endelea mtumishi.
Na lulu.
Na lulu ndio hii.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Huyu mwanamke wa Ufunuo 12 ana kikombe cha dhahabu. Huyu ako na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Na nini? Na nini ingine? Kwa hivyo mwanamke huyu wa Ufunuo 17 maandiko anasema ni mwanamke kahaba. Ndio sababu unaona hata mavazi aliyoyavaa ni mavazi ya kikahaba. Huyu amevaa, maandiko amesema ni mwanamke aliyevaa utukufu wa Mungu. Tumesoma Zaburi. Jua linasimamia utukufu wa Mungu. Ni mwanamke hana mavazi ya kikahaba. Angalia, utatambuaje kahaba? Kupitia kwa mavazi. 7:10 kitabu cha Methali mtumishi. 7:10. Lazima ulinganishe kanisa la Mungu, kanisa safi, na kanisa kahaba ambalo si la Mungu. Utajuaje kanisa la Mungu Songoloi leo hii? Ni mwanamke, maandiko anasema ni safi, amevikwa jua, ako na taji ya nyota 12. Ina maana ni kanisa ambalo limeshinda, ni kanisa ambalo hili halijashinda mtumishi.
Ndio.
Anatambulika, ako namna, ni kahaba. Kwa nini? Methali 7 mstari wake ni wa 10 nasema ndiyo
Na tazama, mwanamke akamkuta amevaa mavazi ya kikahaba,
mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, alafu tena ni mwerevu wa moyo.
mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi,
Aya, huyu ana kelele sana, tena ni mkaidi.
miguu yake haikai nyumbani mwake,
Huyu atulii, huyu huwa atulii, lakini huyu ametulia. Huyu ametulia. Kanisa hili limetulia, lakini hili alitulii. Soma mtumishi.
mara yu katika njia kuu,
Mara yuko katika njia kuu, alafu
mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za njia.
kazi yake ni kuotea katika pembe za njia. Akikuja hapa Songoloi anakaa anaotea kwenye pembe za njia, alafu
Basi akamshika akambusu,
ndio akamshika akambusu. Angalia, mwanadamu utashikwa, utabusiwa bila kujua, utapata network imepotea. Mwanamke kahaba akafanya namna gani mtumishi?
akamwambia kwa uso usio na haya,
Akamwambia kwa uso usio na haya,
kwangu ziko sadaka za amani,
angalia, kwangu ziko sadaka za amani.
leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki,
Ndiyo. Ehe. Ndio maana nikatoka nikulaki, alafu
nikakutafute uso wako kwa bidii,
nikakutafuta uso wako kwa bidii.
nami nimekuona.
Angalia, anasema nami ni mwanamke kahaba. Na tuliona mwanamke anakuwa kahaba kipindi gani? Ezekieli 16 mstari wa 32 ikasema mwanamke azinie akaribishaye wageni badala ya mume wake. Ina maana mwanamke huyu aliacha mume wake. Mume wa kanisa ni nani? Isaya 54 mstari wake ni wa 5. Isaya 54 mstari wake ni wa 5. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ni mwaminifu kwa mume wake. Kanisa hili ni kanisa aminifu kwa mume wake. Mume wa kanisa ni nani? Isaya 54 mstari wake ni wa 5, mtumishi, inasema namna gani?
Watano inasema,
Angalia, lazima uelewe wanawake ni wawili peke yake katika unabii. Mwanamke wa Ufunuo 12, mwanamke wa Ufunuo 17. Soma mtumishi.
kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Ndio. Ehe. Kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Alafu soma.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Angalia, kumbe mume wa kanisa mtumishi ni Mungu.
Ndio,
Mume wa kanisa ni Mungu. Maandiko si yamesema hivyo?
ndio.
Kwa hivyo mwanamke huyo ama kanisa hili ni kanisa ambalo limekubaliana na mume wake, limekubaliana na mafundisho yake kanisa hili. Lakini kanisa hili limekataa mume wake halali wa ndoa na likaingia katika mambo ya kikahaba. Mambo ya kikahaba kama gani? Maandiko yanasema ina majina ya makufuru. Kukufuru ni kuvaa nini? Unaanzia wapi utumishi? 10:30 kitabu cha Yohana. Anzia mahali popote 10:30 kitabu ni cha Yohana. Inasema namna gani? Ndio sababu unaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Tena amejaa majina ya makufuru. Alianza ukahaba kwa kuchukua majina ya makufuru. Majina ya makufuru. Kukufuru sehemu ya kwanza ni gani? Yohana 10 mstari wa 30 soma.
Mimi na Baba tu moja.
Hey. Yesu akasema I and my Father are one. Mimi na Baba tu moja. Alafu
Basi Wayahudi wakatoka wakaokota mawe tena ili wampige.
Ndio. Ehe. Sawa.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Yesu akawajibu. Ndio. Ehe.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga mawe?
Yesu anawauliza, kazi nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba, ni kwa ajili ya kazi ipi katika hiyo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamwambia aje? Soma.
Wayahudi wakajibu,
Wayahudi wakajibu Yesu akamwambia,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Soma. Wanamwambia kwa sababu wewe Yesu uliye mwanadamu,
wajifanya Mungu.
angalia, wajifanya wewe ni Mungu. Hawakumuelewa Yesu, maana Yesu ni Mungu 100 kwa 100, lakini akamwambia wewe mwanadamu wajifanya Mungu. Kwa hivyo ukisikia mahali popote mwanadamu anajifanya Mungu, huyu anakufuru. Kukufuru sehemu ya pili, Marko 2:7 ama Luka 5:21, ile utashika mwanzo. Kukufuru sehemu ya pili, mwanadamu anapojifanya Mungu anakufuru. Kukufuru sehemu ya pili ni gani? Umefika wapi mtumishi?
Mariko 5,
Marko
hapana, Luka 5.
5:21, barikiwa.
Ndiyo.
Soma.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Ehe. Ndio. Ehe. Wanaulizana ni nani huyo anasema maneno ya kukufuru?
Nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehe dhambi?
isipokuwa Mungu peke yake?
Kwa hivyo Mungu peke yake ndiye anasamehe dhambi. Lakini system hii ama kanisa hili la uongo liko na mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi. Kukufuru sehemu ya tatu. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6. Kanisa hili kahaba, kanisa la Roman Catholic tuliona liko na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu, liko na mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi. Na kipengele cha tatu, kukufuru ambaye imekufuru ni kupi? Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6. Soma mtumishi,
Akafunua kichwa chake amtukane Mungu.
sio kichwa, soma vizuri.
Pole. Akafunua kinywa chake
Akafunua kinywa chake, akafunua kinywa chake amtukane Mungu,
amtukane Mungu na kulitukana jina lake
na akatukana jina la Mungu takatifu, na akatukana maskani ya Mungu,
na maskani yake na wakaao mbinguni.
na wakaao mbinguni. Mwanamke huyu, system hii iko na mwanadamu ambaye amechukua jina la Mungu. Jina la Mungu ambaye amechukua ni gani? Yohana 17 mstari wake ni wa 11. Mtumishi, tunaenda direct kwa point. Inaitwa direct injection, mtumishi.
Ndiyo.
Ufunuo, sio Ufunuo. Yohana 17 mstari wake ni wa 11, iko na mwanadamu amechukua jina la Mungu. Jina la Mungu ambaye mwanamke huyu amechukua, ama kanisa hili la Katoliki limechukua na linakufuru dunia yote, ni gani? Yohana 17:11 inasema namna gani?
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ehe. Alafu Yesu anasema nami naja kwako.
Baba Mtakatifu,
Yesu anasema nami naja kwako Baba Mtakatifu.
kwa jina lako ulilonipa.
Kwa hivyo kanisa hili liko na mwanadamu number 1 anajifanya Mungu. Ndio sababu unaona yeye huwa havai mavazi meusi. Yeye huwa anavaa mavazi meupe. Kwa nini? Yeye ni Mungu hapa duniani. Huyu. Si tulisoma kitabu hapa kanaitwa kitabu kama hayo yako hapa. Yeye ni Mungu, anajifanya Mungu. Ya pili, anadai kusamehe dhambi. Sijui niwaekee sahihi mtumishi.
Ndio,
Maana tuko tu hapa tupate kudhibitisha kila kitu, watu wakapate kusikia. Ya kwanza, kuna mwanadamu ambaye anajifanya sawa na Mungu, yaani anajifanya Mungu.
ndio,
Ya pili, anadai kusamehe dhambi, na kusamehe dhambi ni Mungu peke yake ndiye anaweza kusamehe dhambi. Lakini sasa hapa kuna mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi.
Turn overseas tonight and to Rome. The global headlines at this hour over what Pope Francis declared today, presiding over Mass. We turn overseas tonight.
Kuna mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi. Huyu ambaye anajiita Papa ama Pope, anajiita Baba Mtakatifu.
Turn over.
Huyo mzee hapa anadai amepeana amri kwa wadogo wake kusamehe dhambi ya abortion. Video ndio hii hapa, kujeni muone. Usikuwa unaambiwa ati na tuliona, sikuja mwenyewe uangalie. Anasema anapeana nguvu ya kusamehe dhambi ya abortion. Yaani mwanamke aenda afanye vituko vyake kule, akishakamata mimba anaangalia, anaona hapana, hii imekuja sana, anaenda anatoa. Akitoa anakimbia kanisani, padri, nimekuja, nini nimekuleta mwanangu, Nimekuja unisamee. Kwa nini? Sasa tunaongea naye nimetupa kako kwa choo, nimekuja unisamee. Alafu enda nyumbani useme salamu Maria mara 12, nimekusamea na usirudie ya dhambi. Mtu anaenda nyumbani amefurahia. Ndio huyu hapa, angalia. Anadai kusamehe dhambi ya abortion.
Overseas tonight and to Rome on global headlines at this hour over what Pope Francis declared today, presiding over Mass in St.
Ndio huyo papa.
Peter's Square. Just 24 hours after our exclusive visit to the Vatican, his new message to America before his visit here.
Hawa watu wote wamekuja, wanakuja kuangalia Mungu. Wanakuja kuangalia. Brother, simama hapo uangalie hiyo wetu bana.
Tonight, though, he is tackling a highly charged, highly personal issue, abortion, saying women who have had abortions can be forgiven, saying he understands the pressure women feel, the scars abortion leaves on their hearts.
Mungu. Wewe unaelewa nini bwana?
And tonight, right here, what he said to a single mother right here in the U.S.
Angalia.
during our time with the Pope that had her in tears. Inside the Vatican walls, Pope Francis told us he is ready for his trip to the United States. And tonight, on the eve of his historic visit, he's making global headlines when it comes to forgiving women who've had an abortion, declaring today he will allow priests in this upcoming year of mercy to absolve women of the sin of abortion if they repent, in his words, with contrite heart, saying
Angalia hapa. Pope allows. Inasema aje hapa? Surprise message. Yaani hata ilishtua dunia yote. Huyu ni Mungu. Lakini wewe mzee wewe inafaa utubu kwanza. Huyu anasema surprise message ilishtua dunia. Ha, watu wakashtuka dunia nzima. Surprise message. Alafu anasema Pope huyu mzee allows abortion forgiveness. Huyu mzee, swali ni moja. Huyu anakubali, anapeana watu wasamehe dhambi ya abortion. Mungu amesamehe hiyo dhambi. Angalia. Angalia, angalia huyu mama.
he is aware there are many women who feel they have no choice.
Mama mpaka analia maana amesamehewa dhambi.
I have met so many women who bear in their heart the scar of this agonizing and painful decision, he wrote. I am well aware of the pressure that led them to this decision.
Naitwa Mungu hapa duniani.
I know that it is a moral ordeal. Tonight, the Vatican making it clear forgiveness for abortion does not mean the church condones it. And Pope Francis making that clear during our time with him.
Mungu anaonekana kwa TV.
During our conversation with Americans in three different cities, he was listening to a single mother, Rosemary from Los Angeles, who told him this.
Hao watu wanashangilia. Mungu anakuja na wanamuonea kwa TV. Huyu mama huyu. Unaona mama anasikiza, nilifanya makosa kama mwanadamu.
I've made some mistakes as a person, as a mother.
Unaona?
I felt guilty at times and ashamed.
Huyu mama alifanya abortion.
Gracias, Rosemary.
He thanks her and offers a personal message.
Mungu anatoa hukumu, anamwambia sikiza.
Pero te digo una cosa.
You are a courageous woman, he
Anamwambia ulifanya makosa. Unaona? Na ni mwanadamu. Mpaka amevaa pete. Anamwambia ulifanya makosa, lakini nimekusamehe siku ya leo. Enda nyumbani ukishangilia, maana hiyo dhambi imeondolewa. Enda nyumbani ukijisikia uko huru, hiyo dhambi umesamehewa. Swali, hiyo dhambi kwa Mungu imesamehewa? Unaona vile wanadamu walidanganywa. Huyu mzee kwa sababu gani? Amekufuru, anadai kusamehe dhambi. Mzee anaitwa Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu. Yaani huyu ni Baba Mtakatifu wa wapi? Wa hapa duniani. Kitabu kama hiyo ikasema tumwimbie wote Kristo hapa duniani. Mtumishi utakapata haka kitabu. Ati ndiye baba wetu na watu wote. Uongo, wewe si baba yangu wewe. Ati wa watu wote. Na anasema huyu ni Baba Mtakatifu na anaishi Roma. Mungu anaishi Roma. Angalia ajabu. Ati Mungu anaishi Roma. Hapana, Mungu wetu yuko wapi? Zaburi 115, achana hiyo kitabu mtumishi. Zaburi 115 mstari wake ni wa pili. Angalia, Mungu hapa duniani anaishi Roma, na hii ndio vitu watu wafundishi makanisani. Watu ni kuja kuambiwa tu imbeni rukia Yesu rukia, sababu ni mema, aya aya oyo yoyo, shika chini ruka juu. Hiyo ndio watu wamezoea. Ujumbe kama hakuna, kama hauwezi sikia ujumbe kama huu, na nawaambia ukweli, hauwezi sikia. Mungu wetu anaishi wapi? Mungu huyu anaishi Roma, lakini Mungu wetu anaishi wapi? Sikiliza mahali anaishi. Zaburi 115 mstari wake wa pili. Soma mtumishi.
Kwa nini mataifa kusema,
Kwa nini mataifa kusema
yuko wapi Mungu wao?
yuko wapi Mungu wao?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Ati Mungu wetu yuko wapi mtumishi?
Mbinguni.
Mungu wetu yuko mbinguni. Alafu
Alitakalo lote amelitenda.
lakini Mungu wa Katoliki ako Roma, ndio huyu mzee. Ama ulidhani sitasema hiyo? Haya. Nilikwambia ujumbe sio watu waoga, hapana. Huyu mtumishi, unajua watu wanataka uthibitisho.
Ndio.
Chukua hiyo kitabu wasomee. Kitabu Hoya ni Kikuyu. Mtumishi, soma vizuri na utafsiri watu wapate kuelewa. Soma mtumishi. Wimbo namba 38. Sikiliza. Katabu kama hoya, enda hapa Nakuru utakanunua hapa kwa kitabu. Kana kuambia huyu mzee huyu ndio baba watu wote huyu. Surara vile anakaa.
Karauga nĩtũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ,
Ati Kristo wa wapi?
wa gũkũ thĩ, wa hapa duniani,
Kwa hivyo si ule wa mbinguni, ni wa wapi?
wa gũkũ thĩ, wa hapa duniani, na nĩwe ithe witũ
Mimi hapana.
na wa andũ othe.
Hata wewe unakubali huyu ni baba yako? Unakubali?
Hana mwana
Soma mtumishi.
mũtongoria njamba wa kĩrĩra gitũ, mũrĩithi wa ma, baba mũtheru,
Sasa huyo Baba Mutheru anaishi wapi? Stanza 2.
atũraga Roma,
Ati Baba Mtakatifu anaishi wapi?
Roma,
Ati Baba Mtakatifu anaishi wapi?
Roma,
Unasikia? Ni nani? Ni mkuu wa wateule.
mũrekio wa mũnene wa arekio,
Kwa sababu unaona akishuka, akikanyaga mahali popote, watu watatetemeka. Hata akikanyaga Kenya, watu wakubwa wa serikali wanatetemeka. Kwa nini? Baba Mtakatifu amekuja na ni mwanadamu. Yaani hata saa hii anaenda na wheelchair. Mungu anaenda na wheelchair. So fungue TV yako uangalie saa hii. Saa hii anatembea na wheelchair. Kwa nini? Amedhoofika. Yaani hajiwezi. Watu wamekuwa ni kama hayawani mtumishi.
ndio,
Maandiko yanasema amechukua jina la Mungu mtumishi.
ndio,
Na maandiko akasema namna gani? Angalia Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5. Nikuonyeshe kitu hapa. Mstari wake ni wa 5. Angalia. Huyu amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu, na kuna kipengele maandiko matakatifu yanaweka. Soma mtumishi.
17:5.
17:5 inasema namna gani?
Na katika kipaji cha uso wake
Huyu mwanamke katika kipaji cha uso wake, hapa hapa katika kipaji cha uso wake,
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
yeye ndiye analijua. Ni jina la siri gani?
Babeli Mkuu,
Babeli Mkuu.
mama wa makahaba, mama wa makahaba, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ati na nini? Kwa hivyo mama wa makahaba wote, hata Wasongoloi, huyu ndio mama yao. Mama wa makahaba wote duniani, huyu ndio mama yao. Shika network kwanza. Maandiko yanasema huyu ndiye mama wa makahaba wote, hata wakambi Muhindi, hata wasida, inaitwa sida, hata Waiburo, hata Wakasarani, Nakuru, Gilgil, ile town nyingine inaitwa aje kule Kongasi, huko mama wa makahaba wote, huyu ndio mama yao. Maandiko ikasema hivi, Ufunuo ni kitabu cha kiunabii. Kwa hivyo huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni kanisa. Mwanamke anasimamia kanisa, tuliona.
Ndio,
Unaposikia ikisema huyu mwanamke ni mama wa makahaba, yaani ni kanisa ambalo liko na tukanisa twingine tudogo tumechipuka ndani yake. Mfano na kuonyesha saa hii ulio hai. Huyu amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu, si ni kweli mtumishi?
ndio,
Amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Ukisikia mahali popote mtu mwingine ama kanisa lingine limechukua jina la Mungu, ujue kwamba ni mtoto wa huyu. Oh, bila kupingwa ni mtoto wake. Sasa hapa Songoloi wako wasichana wake hapa, tutaangalia tu saa hii. Ukisoma Zaburi, andika Zaburi 111 aya yake ni ya 9. Ukisoma katika King James Version, Zaburi 111 verse 9 inasema he sent redemption unto his people. Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake. He hath commanded his covenant forever, na ameamuru agano lake milele. Alafu inasema holy and reverend is his name. Kwa hivyo maandiko yanatuambia jina la Mungu la kwanza ni gani? Holy, na la pili reverend.
Reverend,
Ati jina la kwanza la Mungu ni gani?
Holy Reverend.
Na la pili? Nauliza hapa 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 Songoloi kuna mareverend. Haya. Na huyu mtu amesema kitu gani? Na kwetu kuna kuanga na reverend. Yaani ukisikia hiyo ni tabia ya Ezekieli 16:44, mzee barikiwa.
Amen.
Ezekieli 16:44, sikiliza mahali shida inaingilia. Mama ndio huyu hapa hapa. Huyu Na ako na wasichana wake, anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya dunia. Amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu, wasichana wake wamechukua jina la Mungu Reverend. Lakini wanachekelea wanasema, aya, huyu mama hajaokoka. Katoliki hawajaokoka, inafaa wakuja wapige sala ya toba, wakuja waokoke, wamfuate Mungu, waongee kwa malugha, wavuke, waende hivi. Huyu anacheka tu anasema, nyinyi mnasema kitu gani? Kwa sababu gani? Amechukua Baba Mtakatifu, wasichana wakachukua jina gani? Reverend. Tuende Nakuru hii, enda Gilgil upate Reverend Kamau, yaani ni Mungu Kamau. Ala, Reverend Ndungu, amjasikia hiyo? Reverend Musili, amjasikia hiyo kitu?
Vipo vipo vipo.
Reverend Ondieki, yaani ni Mungu Ondieki, Mungu Kamau, Mungu ati Njunge, Mungu Reverend, hiyo yote wamechukua majina ya Mungu. Ni kwa sababu gani? Sikiliza Ezekieli 16:44, soma mtumishi.
44
44, Ezekieli 16:44.
inasema hivi: tazama, kila mtu amtumainiaye atumiaye mithali nianze tena.
Ndio. Ehe. Atumiae mithali. Soma mtumishi.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali
Ndio. Kila mtu atumie mithali.
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
Ehe. Akisema aje? Kama mama ya mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
like mother like daughter.
Like son, like daughter. Ndio
Ndio sababu unaona anasema we hold upon this earth the place of God Almighty. Wanashikilia sehemu ya Mungu hapa duniani. Kila wanachoamua dunia yote inaamua, inafuata hiyo. Mama amechukua jina la Mungu, wasichana wamechukua jina la Mungu, lakini kanisa la Mungu halina vitu kama hiyo. Kanisa la Mungu utasikia reverend yuko ndani, hauwezi sikia. Huko ni wachungaji, wazee wa kanisa na vitu kama hiyo. Lakini kanisa hili limechukua nafasi ya Mungu na wasichana wake wakaingia pale, wakakataa mpaka Biblia. Tuliona kanisa hili, ngoja nikuonyeshe. Kanisa hili limekataa mpaka ubatizo wa kweli. Wanasema ubatizo ni wa watoto wachanga. Katekisimu kurasa 66. Wanasema ubatizo ni wa watoto wadogo. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Yaani nakuonyesha hapa saa hii vile kanisa hili limefanya. Alafu nikuonyeshe vile watoto wake nao wamefanya. Yeye amekataa Mungu, amechukua jina la Mungu. Watoto wake pia nao wamechukua jina la Mungu, wanajiita Reverend, Reverend Njuguna, Reverend Musili, Reverend, Reverend. Wamechukua jina la Mungu. Like mother, like daughter. Mama amekataa ubatizo wa kweli, watoto nao wamekataa ubatizo wa kweli. So unaona mama ndio huyu alileta ubatizo, na alipoleta ubatizo hata mtoto alikataa kubatizwa. Aliona hivi mnanifanyia mchezo. Aliona mnanichezea, mnanifanyia mchezo ambao siwezi kubali. Huyu ni padri. Mama, mtumishi, soma. Soma kitabu hicho kinasema namna gani?
nasema hivi,
Ehe.
Mungu anataka watu wote wabatizwe.
Ehe.
Kama tunataka kuongoka ni sharti tubatizwe.
Soma.
La pili, ni wajibu wa wazazi
Ati ni wajibu wa wazazi. Ndio sababu unaona baba ndio huyu na mama na kuna maid wameleta mtoto. Ni wajibu wa wazazi
kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
kuhakikisha kuwa, na wewe ujiulize, ubatizo ni wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Mtoto atazamishwaje ndani ya maji? Ukora ukaingia. Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo. Ndio sababu hawa baba na mama wameleta mtoto abatizwe. Mtoto alikataa kubatizwa, ikabidi padri achape mtoto kofi. Angalia, mtoto anakataa. Hivi vitu mnanifanyia ni vitu gani? Mtoto anaona mnataka kunichezea hapa. Padri angalia, padri ndio huyo atachapa mtoto kofi kabisa. Baba amefurahi, mtoto amekuja kubatizwa, unaona anasmile. Angalia, amechapa mtoto kofi. Ala, baba anashangaa. Baba anashangaa. Wewe mzee namna gani? Mzee namna gani? Una mtoto, una mke, unachapaje mtoto wangu? Mzee, leta mtoto wangu. Baba akachukua mtoto wake na akaenda naye nyumbani. Angalia, baba amechukua mtoto na akaenda naye.
Maana mtoto aliona hapana, hata instinct yenyewe inakataa. Angalia. Mama ndio huyu, huyu ndio anaitwa mama. Amekataa ubatizo wa kweli wa maji mengi. Ubatizo ni upi, mtumishi?
Ndio,
Wakolosai 2:12, ubatizo wa kweli. Alafu ni kuonyesha watoto vile wamekataa ubatizo. Na kuonyesha saa hii, sio kesho, saa hii mtumishi.
ndio,
Ubatizo wa kweli ni upi? Wakolosai 2 mstari wake wa 12 inasema namna gani?
mkazikwa pamoja naye
Maandiko yanasema mkazikwa pamoja naye.
katika ubatizo,
Kwa hivyo ubatizo tunazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
kama katika huo mkafufuliwa pamoja naye,
kwa kuziamini nguvu za Mungu.
kama vile wale ambao wanakubali ujumbe huu kesho wanabatizwa ndani ya maji mengi, wanazikwa. Na unajua huwezi zika kitu ambacho kiko hai, lazima ukufe. Unafia dhambi kwanza. Lazima tukuangalie tuone yenyewe Njuguna amekufa. Sasa tukishaona amekufa tunapanga mazishi. Sina kwa hiyo mtumishi, tunapanga mazishi.
Ndio, ndio,
Okay, siku ya kuzika ikifika unaenda unazikwa. Sasa tunakuangalia Njuguna huyu amekufa, Ameachana na dhambi, ameacha ulevi, ameacha sigara, ameacha muguka, ameacha miraa, amekaa vizuri. Kwa hivyo huyu amekufa, kwa hivyo anastahili kuzikwa. Kesho kuna mazishi ya wale wote ambao wamekubali ujumbe kesho. Lakini angalia, kanisa lilikataa ubatizo wa kweli, likaleta ubatizo bandia. Wasichana wake ama watoto wake nao wakaiga mtindo wa mama. Angalia, huyu ni msichana wa kwanza anaitwa Orthodox. Angalia ubatizo aliletea watoto. Na uangalia watoto vile wanakaa, ndio ujue kuna hatari. Na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Angalia mtoto sura, ndio ujue kuna shida. Angalia sura ndio ujue kuna shida. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Angalia mtoto sura, ndio ujue kuna shida. Angalia mpaka mama anafurahi, anakuja kuchukua, anataka ku update status, anakuja kuchukua simu, mtoto amebatizwa. Angalia mama vile amefurahi. Na kubatiza kwa jina la Baba, Mtoto na unataka kuniambia kanisa mimi nikiwepo kunaendelea ibada kweli? Hakuna. Na Roho Mtakatifu, mtoto anaenda nyumbani, amebatizwa. Mtumishi 6:3 kitabu cha Warumi.
ndio.
Angalia, wamekataa ubatizo wa kweli. Mama amekataa ubatizo wa kweli, wasichana nao wamekataa. Unaona wanatumbukizwa kwa bakuli huko. Angalia, soma mtumishi 6:3 kitabu cha Warumi. Barikiwa sana mtumishi.
6:3 yasema,
6:3 inasema namna gani? Kuna kiti kiko hapo watu, nani anataka kiti hapo? Mama shika kiti uketi. Patiana kiti hapo. Soma mtumishi 6:3 Warumi.
hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Amfahamu ya kuwa maandiko yanasema sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu,
tulibatizwa katika mauti yake,
eti tulibatizwa katika mauti yake. Soma.
basi tukazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Basi tulizikwa pamoja naye, ati tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Nanyi. Kwa hivyo ubatizo ni kuzamishwa, kuzikwa pamoja na Kristo. Lakini mama akakataa ubatizo, wasichana nao akakataa ubatizo. Huyu ni pastor. Unaona amekuja longi. Alikuja akaambia washiriki, hiyo ni lori kwa mteremko inapiga freno. Nimeonyesha ubatizo wa kweli, unabatizwa kwa soda. Watu wakakubali. Angalia. Watu walikubali. Unakuja na black currant na orange Fanta unawekewa. Kama yenye ugori anapatia watu akipona. Ati mtu amefunguka macho, patia yeye soda. Kuna siri gani katika soda? Soda ni sumu. Na ni nabii huwezi ambia watu soda ni sumu. Ukiwa na swali niulize, niko hapa. Huyu ameambia watu ubatizo wa kweli ni wa soda, na waumini wakakubali, kama vile hata nyinyi wengi mmekubali ubatizo bandia na mmekubali ibada bandia. Angalia, huyo anabatizwa sasa. Huyo amezikwa na Kristo aje? Ama anakunywa soda anasikia utamu ikipita kwa macho. Angalia, huyu si ni mtu amedanganywa. Next patient ako na black currant na hiyo. Na unaona pastor ni mjanja, amekuja alone. Unaona huyu anaoga na soda. Diko ndio huyo hapa. Angalia huyu. Wanaume ni wachache walitoa shati.
Anabatizwa. Soda ni sumu, soda. Mwanaume ndio huyo, na ni mwanaume ako na mke na watoto. Tunaona wanaume wote wametoa vest, wametoa shati, wamebaki na vest. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen. Ukuje hiyo soda usikie raha duniani, enda nyumbani. Ubatizo umeisha, enda nyumbani. Angalia wamama, ndio huyo mama, nguo safi. Angalia, yani watu wamedanganywa bwana, watu wamepotezwa duniani, watu wamekanganywa. Yani amekubali, huu ndio ubatizo wa kweli. Angalia, na anaenda akicheka. Ala, badala ya kuwa anajihurumia, anaenda nyumbani akicheka, na watu wamepanga laini wanabatizwa. Mtumishi, Yohana 3 mstari wake ni wa 5.
Ndio.
Yohana 3 mstari wa 5. Tuna prove kila kitu na maandiko matakatifu. Yohana 3 mstari wake ni wa 5.
5 yasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Ndio. Yesu akajibu, ndio. Maandiko anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Aya, huyo ni Nikodemo anaambiwa mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi ingia katika ufalme wa Mungu. Ulikuwa unasoma mstari wa ngapi?
Watano.
Wa 5. Kwa hivyo lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Lazima uzaliwe. Wale ambao wamekubali ujumbe kesho wanaenda kuzaliwa ndani ya maji. Wanazaliwa na maji. Lakini unaona mama kahaba na watoto wake. Huyu naye amekuja akaambia waumini wake, ndio ubatize vizuri, lazima ninawe uso wangu juu ya kichwa chako na nikanyage mguu kichwa yako. Watu wamekubali. Angalia, kwa jina la Baba na ni kikombe. Ngoja mama, hujabatizwa kumaliza. Sasa naonawa juu ya kichwa chako, unaenda nyumbani. Haleluya, nimebatizwa, Yesu ni Bwana, kula na yeye, natembea na yeye na kila kitu na yeye. Angalia, anakanyaga kichwa. Anawe pasta ananawa juu ya kichwa chake. Kuwa ndani ya Yesu ni raha. Angalia, bado mama hujamaliza. Ngoja, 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 ngoja. Ananawa, ngoja, ngoja. Haya, enda nyumbani. Umebatizwa, unapewa kadi. Kadi ya ubatizo. Angalia, watu wamepanga laini. Je, huyo mwingine amekaa hapo. Angalia, na huyu ni mwanaume tu mzuri tu. Ako na pesa zake, lakini unanawa juu ya kichwa chake. Hatari sana. Angalia. Sasa unazaliwaje kwa maji? Maandiko yamesema, mtumishi, lazima uzaliwe kwa maji.
Ndio. Ndio.
Lazima. Lakini watu unaona vile wamedanganywa, vile wamekanganywa, yani ni watu ambao wanashangaa, wanashangazwa na mambo ambayo yanaendelea katika ibada zao. Ibada za uzushi. Wakolosai 2 mstari wa 20, mtumishi. Angalia, huyo ni mama na mtoto. Ala, yani mama na mtoto, basi ananawa miguu juu ya kichwa chake. Alafu mama anaenda nyumbani akisema nimebatizwa, Yesu ni Bwana, river side karababosinde sa. Anaenda akishangilia amebatizwa. Soma mtumishi.
2:20
2:23 kitabu cha Wakolosai.
23.
2:23 kitabu cha Wakolosai.
Mambo
Watu waliacha ibada ya kweli. Na ndio sababu unaona kanisa la Mungu halina vituko kama hiyo. Ndio sababu maandiko yanasema mwanamke huyu alikuwa amevikwa jua. Yaani anakubali yote ambayo Mungu anafundisha kanisa hili. Lakini kanisa hili ni kanisa kahaba, limekubali mambo ya kikahaba. Mambo kama gani? Mambo ya ibada ya Krismasi, ibada za wafu. Kanisa hili linafundisha kwamba mtu akifa anaweza akasikia. Mtumishi, wachana na hiyo, enda Mhubiri 9:5.
ndio
Angalia, kanisa hili linafundisha mtu akifa anaweza akasikia, lakini kanisa la Mungu linakubali vile Mungu amesema. Mungu amesema namna gani? Ecclesiastes chapter 9 verses 5. Mtu akifa anakuwa katika hali gani? Angalia. Lakini likakuja likakaraga dunia. Leo ninakuwekea video nyingi, usikuwe na wasiwasi. Video ziko zimejaa hapa. Na Mungu akitujalia, Mungu akitujalia, mtumishi.
9:5
9:5 inasema namna gani?
inasema hivi, kwa sababu walio hai
Ndio. Maandiko yanafundisha kwa sababu walio
wanajua ya kwamba watakufa,
hai wanajua kwamba watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini wafu, mtu aliyekufa Biblia inasema hajui neno lolote.
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Limevaa nini? Lakini kanisa hili nasema hapana, unaweza enda hata makumbusho ya wafu. Mtu aliyekufa ako purgatory, tunaweza tukamwombea akatoka purgatory akaingia mahali pema mbinguni, lakini Biblia inakataa. Isaya 38:18 Biblia inakataa mtu akifa huwezi ukamwombea. Hadi sasa wewe alikufa, imekuwa miaka 30 tangu ulipokufa, na sasa bado tunakukumbuka, tunakuombea Mungu akutoe mahali ulipo akupeleke mahali pema peponi. Hiyo ni ukora na ni uongo.
Corruption ya kiroho imeletwa na hii. Ndio sababu inaitwa ukahaba. Ndio sababu kanisa hili, kanisa la Roman Catholic linaitwa kanisa kahaba. Hiyo ni Biblia, ni Mungu, sio mimi naweka tu vile Mungu ameweka. Lakini kanisa la Mungu ni safi, halina ibada za wafu, kupeleka maiti kanisani hakuna, kuvaa ovyo ovyo hakuna, kusherehekea makrismasi hakuna, kufanya makumbusho hakuna. Hiyo yote ni mambo imeletwa na kanisa kahaba. Soma mtumishi.
38:18. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Ndio kuzimu hakuwezi kukusifu.
mauti haiwezi kukuadhimisha.
Alafu
Wale washukao shimoni
wale washukao shimoni,
hawawezi kutarajia kweli yako.
mtu aliyekufa hawezi akatarajia maana amekufa, na maandiko yamesema kumbukumbu lao limesahauliwa. Si nilisema hivi mtumishi?
Ndio
Kwa hivyo huyo huwezi ukamwambia tena atoke mahali alipo aingie mahali pema peponi. Hiyo haiwezekani. Hiyo inafanyika na hawa. Ndio sababu unaona wako na misa za wafu. Katekisimu ukurasa wa 76. Katekisimu ukurasa wa 79. 76 mtumishi. Katekisimu ukurasa wa 76. Kanisa hili, kanisa kahaba. Ndio unaona huyu anaitwa the White Pope. Watu wengi wanajua huyo mzee sana, the White Pope. Lakini hawajui huyu the Black Pope. Black Pope ndio the most powerful man on earth. Huyu ana control shirika linaitwa the Society of Jesus ama the Jesuit, the Order of Jesuit. Huyu ana control mambo mengi. Unaona vitu, unaona kwa mipira, unaona Manchester United, Arsenal, the Red Devils. Mimi ni shabiki wa mashetani wekundu.
the blue devil what?
Mimi ni wa Chelsea, mimi ni wa Arsenal. Hiyo yote ni hawa mambo ya kishetani. Haya, ndio sababu unaona mmeletewa vitu mpaka sport pesa. Nimeshinda. Je, wewe? Unaona huyu mambo ya Fuliza. Sasa hivi waambie mtu nikuweke, anakupeleka na pikipiki Gilgil. Oh, na ujue bado nitakuwekea kwa M-Pesa. Hapana, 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 usiweke hapo, iko na Fuliza. Huyu. Soma mtumishi. Iko na Fuliza. Soma mtumishi.
Okay, ni swali la 157 linasema ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu? Mtu amekufa, mnapeleka maiti kanisani.
Jibu:
Ngoja kidogo. Mnapeleka maiti kanisani. Tan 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 mpaka kanisani. Mnaweka sanduku hapo, maiti kanisani. Vitu vya kikahaba. Hiyo si ya Mungu hiyo. Ushike hiyo, hiyo si ya Mungu. Sasa wanauliza, maana hao watu wengine hawajui. Mama ndiye anajua. Mama huyu. Mama ndio sababu unaona wote wamekuja kumlaki. Mama ndiye anajua. Wanauliza ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu? Jibu anasema ni nini?
kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha kuwa
Kuna maanisha aje?
misa inasomwa
Misa inasomwa
kwa ajili ya marehemu,
si kwa ajili ya wale wako kanisani mtumishi, ni kwa ajili ya nani?
ndapana ya marehemu
Ni kana kwamba anasikia, ni kwa ajili ya marehemu.
walioko toharani,
Ndio sababu unaona huyu anakiingia kanisani, watu wanababaika, ati amekuja kufanya misa. Watu wamepeleka misa ya watu, inaitwa Requiem Mass. Wamepeleka misa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kumbe sio nyinyi mnasomewa, ni ile maiti iko hapo. Maiti inasikia wapi? Biblia inasema maiti hawezi akasikia kitu. Ndio sababu unaona mama hapa alikuja Kenya, watoto wake wote walienda kulaki mama. Mama tololo, mama amekuja. Unaona Muislamu ndio huyu. Muislamu anasema Yesu hakufa. Muislamu anasema Yesu hakufa. Muislamu anasema Biblia si kitabu ya Mungu. Muislamu anasema Ukristo ni ukafiri. Kama anasema hivyo, anatafuta nini mahali mama yuko? Vuta helio. Ndio sababu unaona vile alivyo, like mother like daughter.
like daughter.
Si angalia hata vile wamevaa kakofia. Msichana amevaa kakofia, kanzu nyeupe, msichana Muislamu na kanzu nyeupe. Huyo anatukuza Maria, anasema Maria umebarikiwa kuliko wanawake wote. Huyu katika Qur'an anasema Mariamu ametukuzwa kuliko wanawake wote wa dunia. Huyu like mother like daughter. Sala zake, salamu Maria, ni ya kuimba imba tu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sana saa kufa kwetu, amen. Msichana naye sala yake ni hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sira. Huyo anafanya sala kama ya mama yake. Mama yake ako na tasbihi, rosari. Anafanya hivi ile shanga. Shanga, tuangalia wote utapata wako na shanga. Wanafanya fanya hivi. Msichana ako na shanga, huyo ako na tasbihi. Like mother, like daughter. Mama anatumia lugha ya kigeni, lugha ya Latini. Likisoda santos tos tos tos. Msichana anatumia lugha ya kigeni, Kiarabu. Ndio sababu unaona Mkikuyu hapa Songoloi amesilimishwa akaingia katika Uislamu. Akiingia huko anapelekwa kupigwa mijeredi kwanza huko aelewe Kiarabu. Soma Suratul Fatiha. Nini akianza ku yaani hata unashangaa. Mtu unasikia anaitwa Abubakar Kinuthia, majina hata hayaingiani. Hiyo si dini yako bwana, ya Waarabu. Ama Mkisia kwa hapa ametoka pale ameingizwa kwa Uislamu. Anaitwa Abdul Karim Moseti. Itaingiana wapi? Hiyo si hiyo ni ibada ya kikahaba. Unaona mama alikuja, mtoto yuko hapo, kuna muhindi ambaye ng'ombe ni Mungu wake. Ukikula ugali na nyama ya ng'ombe anasema aya, Mungu wangu analiwa na ugali huyu. Kuna Kalasinga yuko hapo, kuna ule mzee Msamburu yuko hapo. Unapiga vinyungu kuru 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 kule Nyayo Stadium. Kuna huyu, kuna NCCK, like mother like daughter. Wote walikuja kuangalia mama yao. Mama amekuja. Mama, unaona anacheka, nimedanganya wote. Wameingia katika, unaona hii ni CNN. Pope Francis huyu ndiye amekuwa pope wa kwanza kufanya misa katika sehemu za Uarabu, mahali Uislamu, birthplace of Islam. Watu 135,000 walihudhuria misa. Hapa hakuna Mkikuyu alikuwa hapo. Waarabu wote Waislamu ndio walienda kusema kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen. Waislamu. CNN. Mama anazidi kuzaa. Unaona mambo ya Kiilluminati, yeye ndiye anajua siri. Wewe kazi yako ni kuambia wacha nikupige picha nikutoe kwa Facebook. Kazi yako ni kwenda kupiga picha umekaa hivi. Wewe hujui ni kitu gani unafanya. Mama ndiye ako na siri yote. Mama. Unaona mama ndiye anajua. Unaona? Vitu zote za siri, vitu za ukatuni. Angalia. Watu wengi wako kama hii. Mama anazidi kuzaa. Aya, ngoja nikushangaze. Mama anazidi kuzaa. Kivipi? Amezaa mtoto anaitwa Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Hii kanisa hawaombi kwa jina la Yesu. Wanaomba kwa jina la mama mwanzilishi na alikufa na mchungaji mwenyewe yuko kwa zamu. Kwa pale Mariakani ndio headquarter. Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Jina gumu sana hata kutamka. Watoto wa mama kahaba, mtumishi. Unaona huyu? Unaona huyu? Prophet. Ameenda kufanya shopping kununua nyanya, watu wanakuja kuangalia nabii. Angalia anatembea na Range Rover. Wewe ambao unatoa sadaka unatembea na mguu, kiatu moja ya red, ingine ya blue, lakini anatembea na hiyo. Angalia, na anasema aje, hii inaitwa The Nairobian. Anaitwa David Owuor. Prophet who loves heaven but fears death. Hii ni gazeti. Sio mimi. Aya, usije ukasema ni mimi. Hiyo tu ukinipeleka kwa CS nawaambia ni gazeti ndio hii. Mtafute. Unaacha na gazeti kumbe naendelea kuhubiri ujumbe. Huyu mzee anapenda mbinguni lakini anaogopa kifo. Anasema I have rubbed shoulders with God in heaven. Alienda akaita Mungu kuja, wakagusana hivi miguu. Mungu unasemaje? Nikaangamize Kenya ama huyu? Ndio sababu anasema he went to heaven and anointed Jesus' feet. Huyu Musa ako wapi? Huyu alienda kubariki kiti ya Yesu. Aya, angalia, na watu wamemwamini. Alienda kubariki kiti ya Yesu. Aje, alianzia wapi? Hii gazeti ukisoma ina vituko vingi sana. Yohana anapigiwa magoti kama Yesu. Yesu ndiye alipigiwa magoti na akakubali. Lakini mitume Petro alikataa. 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume mtumishi. Lakini watu wameinama wanampigia magoti. Huyu anasema anajua siku ya Yesu kurudi, hata Yesu hajui, lakini anajua. Baba anamuita my Lord. Mungu wa mbinguni anamuita huyu my Lord. Anasema anajua tarumbeta vile itakavyolia. Siliwaonyesha hapa ama niwaekee leo muone?
Anasema tarumbeta anajua vile itakavyolia. Tuweke hapa. Yaani udhibitisho tuko nao kabisa hapa mtumishi.
Ndio.
Aya. Mungu atusamee. Mungu atusamee watumishi. Mungu atusamee sana na atusaidie tuweze kumwangalia na kumwishia yeye. Tunapozungumza mambo kama haya, wakati mwingine tunazungumza.
Maandiko 20 maono hapa Januari tarehe 15.
He that speaks with you,
Yeye anayezungumza nanyi juu
Sikiliza sasa, anataka kutuambia vituko hapa. Sikiliza.
kuingia.
he that speaks with you
Huyu mzee.
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika
Ngoja nikuulize, hivi unaweza ukasema hii ni Photoshop ama hii ni kitu imetungiwa hapa kwa nyumba? Hii imetoka kwa website yake, kwa YouTube yake ndiye ameweka. Anasema kitu gani? Sikiliza.
mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God. I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They are playing around with the microphones here.
Ndipo basi najua
I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now, my strength. He that speaks with you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
Sikia.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Angalia. Na anasema anajua, anaambia watu mpaka vile tarumbeta italia. Haya. Haya. Ala? Mtumishi.
Ndio.
Hii ni vitu gani bwana?
Ni vituko. Ni vituko vya dunia.
Huyu mzee mimi umuombea sana ili aokoke. Mimi umuombea sana ili apate kumjua Mungu wa kweli. Maana hata yeye Yesu alikufa kwa ajili yake. Na Yesu anataka pia hata yeye apate kutubu na amwangalie yeye. Angalia. Wacha tuendelee na mambo yetu hapa. Angalia. Vitu ni vingi ambavyo viko ambavyo tunazidi kuonyesha katika, ndio sababu unaona anapigiwa magoti. Petro alikataa. Ulimshika pale.
Nipo hapo.
Matendo 10:25 soma.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio amlaki, akamwangukia miguuni akamsujudia.
Ndio. Kornelio akaanguka miguuni mwa Petro akamsujudia.
26.
Ndio.
Lakini Petro akamuinua
Petro akamwinua Kornelio na akasema kitu gani?
akasema, simama,
Petro anamwambia Kornelio, simama.
mimi naamini mwanadamu.
Petro hakukubali kusujudiwa, alikataa. Malaika wa Mungu, Ufunuo 19 mstari wa 10, andika utasomea nyumbani. Malaika alikataa, lakini leo hii mwanadamu anakubali. Dunia imekosea mahali. Ndio sababu unaona dunia, maandiko anasema inaomboleza na inaangamia. Na Mungu anasema itaanguka na mwanguko wake utakuwa ni mkubwa na haitainuka tena. Mama anazidi kuzaa. Huyo anaitwa Joel Osteen. Kanisa yake imekuwa ni biashara. Net worth yake ni $40 million. Ukiweka kwa pesa ya Kenya ni pesa nyingi sana. Creflo Dollar 27 million. Benny Hinn, na huyu huuza madawa ya kulevya, 42 million. TD Jakes 150 million. Alikuja hapa Kenya akadanganya watu, ukitaka kuniona ulipe 70,000. Mimi nakuonea hapa, tunamalizania hapa. Joyce Meyer 25 million. Huyu anaitwa Kenneth Copeland, hata hajui pesa yake ni ngapi huyu, na ni kuhubiri. 10 mstari wake ndio 8 Mathayo. Angalia, na ni kuhubiri, lakini kuhubiri kwa wanalipa. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe mpaka mfukoni. Unaambiwa nimeonyesha na Roho Mtakatifu wanaume wote, weka mfuko wako mkono kwa mfuko, tomoa wallet na utoe fare ya kurudi nyumbani. Hiyo ingine peleka kwa kanisa. Unaona wanaume wanapeleka huko. Angalia, Yesu alisema namna gani? 10:8 kitabu cha Mathayo. Soma.
Pozeni wagonjwa,
Yesu anasema pozeni wagonjwa.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Alafu
Mumepata bure, toeni bure.
basi Yesu hajasema tulipishe. Ndio unaona tumekuwa hapa wiki tatu. Nani tumemwomba pesa? Inua mkono hapa. Ni nani tumemwomba pesa yote, aidha ya kununua betri ama ya kulipa stima? Ni nani yako hapa? Anaweza shuhudia kwamba tumemuitisha pesa hapa. Yesu alisema toeni bure, maana mlipata bure. Lakini watu wakafanya biashara. Huyu alienda akadanganya watu South Africa, amefufua huyu jamaa. Waka South Africa wakamwambia umefanya kazi njema kufufua huyu jamaa, sasa tunakupeleka kwa kaburi la Nelson Mandela umfufue. Alihama South Africa mpaka saa hii hajaionekana. Huyu anacheza na pesa. Huyu anaitwa, hii inaitwa JCC. Yuna huyu. Kwenda kumuona pastor unalipa 15,000. Iko wapi imeandikwa 50,000 kumuona. Au ulikuwa unasema aje? Nilikuwa nataka unishauri ni 15,000 zimeingia. Oh, zimeingia. Haya, lete vitabu tumshauri. Angalia. Hapa tunakwambia njoo kwa mashauri bure. Huyu tunaona huyu anaitwa Reverend. Ako wapi jina yake? Anaitwa Reverend Samson. Huyu ndiye alikuja na ukora akasema new currency dedication, wakati noti mpya zilikuwa zinakuja. Kama ni 1,000 unaenda na mbili. Moja yako, ingine inabaki kanisani, akutakasie. Serikali ikamwambia wewe tutakufunga. Unaona? Mama anazidi kuzaa. Tayarisha ufunuo mtumishi.
Ndio.
Inaitwa Run for Your Life International Chapel. Hiyo ni kanisa. Run for Your Life International Chapel. Yaani wewe ukisikia hivyo unasema yenyewe hapo ndio kuna upako. Occupy till I come Deliverance Ministry, Gate of Truth. Yaani mkaaji wa Songolea akisikia Gate of Truth anasema hapo ndio kuna kweli. Anaenda huko. The Devil's Hunter Ministries, Heaven on Earth. Ala, dunia bingo iko duniani. Na ameweka picha yake, hii ni biashara yake. Huwezi leta mambo yako hapo. Devil's Hunter. Aya, wacha huko niende huko ili pastor akaenda amuinde shetani aniondolee mikosi na nyota. Who are you to Jesus Ministry? Where God moves. Ala, hii kanisa hii. Ati unaenda kanisa gani? Who are you to Jesus Ministry? Laboratory Church of God. Laboratory Church of God. Hii ni maabara. Laboratory Church of God. Shetani ashindwe kabisa. Laboratory Church of God. Mtumishi angalieni. Robert yuko wapi? Mtumishi Robert yuko. Angalia angalia hapa vitu vinafanyika hapa. Angalia, hiyo ni kanisa inaitwa Laboratory Church of God. Asante. Laboratory. Wewe ukisikia ni kanisa gani? Inaitwa laboratory. Ala, wacha niende huko. Nifanyie mambo yangu huko. Angalia. Jesus Hospital and the Ark Fellowship Church. Jesus Hospital, hii ni hospitali ya Yesu. Mama anazidi kuzaa. Welcome to Christ Impartation Ministry. International Pentecostal Holiness Church, Bethania Worship Center. Hosea 2 mstari wake ndio wa 4 mtumishi. Mountain of Swallowing Problems. Hiyo ni kanisa. Mountain of Swallowing Problems. Prayer Ministry. Ala? Hiyo ni kanisa. Inameza kanisa la House of Prayer, Shield of Faith, Christian Fellowship Church. Na wote ibada zao ni moja. Wote ibada zao ni moja. Mtumishi kaa hapa. Kaa hapa na tafuta kiti hapo keti hapa. Eh? Huyu naye anasema mzee wa Yesu kiboko ya wachawi. Yaani makanisa yote uchawi, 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 mikosi, mikosi. Kuongea kwa malugha. Nakuwekea hapa. NTA Channel Jesus, hiyo ni kanisa. Prison Break Season 1, hiyo ni kanisa. Si inakuwa sinema. Lakini ni kanisa saa hii. El Shaddai shall not die ministry. Ala? Kill them before they kill you. Na ameshika panga. Kanisa. Ni kanisa hii. Na acheki, unaona vile anakaa? Acheki. Festival Fire. Hiyo ni kanisa. Unaona hiyo kanisa? Huyu ni reverend. Unaona vile amevaa? Hatari sana. So unaona huyu mwanaume anaomba. Baba, katika jina la Yesu. Unaona uwepo kanisani. Uwepo gani unaona hapa? Unaona mwingine yuko hapo, wengine wako pale. Huyo ni reverend.
Unashangaa na hiyo, na huyo anahubiri, anatoa sermon. Huyo anatoa sermon. Anatoa sermon. Mtumishi. Huyo Hosea 2 mstari wake wa 4. Angalia. Hosea 2 mstari wa 4. Angalia. Na ndio sababu unaangalia kabla hujasoma hiyo mtumishi. Ndio sababu unaona kanisa hili, kanisa la Mungu halina vituko kama hiyo. Kanisa la Mungu linahubiri ujumbe vile ulivyo. Ni kanisa ambalo liko na taji ya washindi. Kanisa ambalo lilianzia Edeni, Adam na Hawa walikuwa katika kanisa la Mungu. Wamekuwepo kipindi chote. Wakakubali. Ibrahimu alikuwa katika kanisa la Mungu. Ni kanisa ambalo linakubali mafundisho yote na kukubali vile Mungu anavyowaelekeza. Ni kanisa ambalo linakubaliana na maandiko matakatifu, linakubali amri 10 za Mungu, ikiwemo amri ya 4 ya Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Lakini mama na watoto wake wote wamekataa Sabato. Angalia, ni kanisa ambalo hata Yesu mwenyewe alikuwa mshiriki ndani yake. Luka 4:16 andiko linasema akaenda Nazareti Yesu, hapa alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo desturi ya Yesu ilikuwa kuhudhuria ibada ya Sabato. Mitume wote walikuwa wanahudhuria ibada ya Sabato. Ni kanisa ambalo linakubali ujumbe wa malaika watatu, linaonya dunia. Kanisa peke yake ambalo linaonya dunia. Watu warudie ibada ya kweli, ujumbe wa malaika wa kwanza. Watu waondoke ndani ya Babeli, ujumbe wa malaika wa pili. Watu wasipokee chapa na wasipokee alama ya mnyama, ujumbe wa malaika wa tatu. Kanisa ambalo linafundisha ujumbe wa malaika watatu katika dunia nzima. Kanisa moja, angalia Songoloi nzima, ni kanisa gani lina uwezo wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu wiki 3 bila kupumzika? Lakini mama na watoto wake huwa wanaweka tena weekend, tena ni ile mwisho, month end, inaitwa end month ama month end, yuko mwisho mwisho.
End
Wakati wanajua pesa imeingia mfukoni, ndio wanakuwekea kuruka rukia Yesu, rukia rukia rukia, wanaweka huko, wanaruka huko, ndio upande mbegu. Lakini kanisa moja linaweza kuhubiri ujumbe wa malaika watatu bila kupanda mbegu, bila kuitisha mbegu. Ni kanisa linafundisha watu kuhusiana na alama ya mnyama na nambari yake 666 666. Ni vile hatujapata muda. Ujumbe huu tunaweza kaa hapa miezi miwili na tukahubiri bila kujirudia, miezi miwili bila kuomba sadaka. Hapa ni kanisa ambao mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Mungu, ukisoma Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza, Mungu ndiye mwanzilishi, si mwanadamu. Ukiona kanisa lolote liko duniani na limechorwa, limewekwa picha ya mwanadamu hapo, ujue si la Mungu, ni la huyo jamaa. Manabii na mitume walikuwa katika kanisa la Mungu. Ni kanisa linakubali amri 10 ikiwemo amri ya 4 ya Sabato. Ni kanisa ambalo liko na imani ya Yesu, liko na msingi wa kweli, liko na ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 19 mstari wa 10 nasema ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ujumbe tunafundisha hapa. Na kanisa la Mungu liko dunia yote. Hapa tuko Songoloi, ukienda Nakuru lipo, ukienda Marekani lipo, ukienda Arabuni lipo, Jamaica lipo, China lipo, India lipo, Russia, kila mahali liko dunia nzima. Lakini ukiona kanisa liko Songoloi peke yake, shika. Na ukiangalia ni kanisa ambalo liko na kabila moja. Kanisa liko na kabila moja, ujue si la Mungu. Ujue si la Mungu. African Divide Church, hiyo ni ya Waluya peke yake, huwezi pata Kamau ndani. Na tugofia na bendera ni ya Waluya peke yake. Utapata Reverend Kariuki hapo ndani. Akorino huwezi pata Mjaluo ndani. Hiyo ni ya Mkikuyu peke yake. Ama mzungu, umeona mzungu Mkorino?
Acha
Yewega dewega upate mzungu anafanya hivyo. Ama Mkisii huko Keroka, hautapata. Lakini kanisa la Mungu peke yake liko na makabila yote dunia nzima, linafundisha ujumbe wa malaika watatu. Kanisa la Mungu linaitwa Seventh Day Adventist Church, wa Adventista wa Sabato peke yao dunia nzima ndio wanaweza wakahubiri bila kujirudia kwa muda mrefu, mwezi miwili, miezi mitatu. Hapa tumekuwa wiki 3 na tunaelekea maeneo mengine kutangaza ujumbe kama huu, maana kazi yetu Januari mpaka Januari ni kazi hii, kuhubiria watu wapate kujua ujumbe wa malaika watatu, watu wapate kuelewa. Ndio sababu unaona ni kanisa ambalo lina uongozi Mungu ameliweka. Ukienda Cedar City, kanisa la Mungu liko kule. Ukienda mahali popote Marekani, wapi, kanisa la Mungu liko kule. Watu wa Mungu, unaposikia ujumbe huu, kitu unachostahili kufanya ni kutubu. Umekuwa huko Umeona kwa kweli mahali nimekuwa nikipitia ni mahali ambapo sikupendezwa napo na nimepata ujumbe wa kweli. Jambo la kwanza ni kutubu. Ukishatubu unaamini ujumbe ambao umekuwa ukisikia. Ujumbe ambao umesikia umeuamini, ndio. Jambo la tatu ni kujifundisha. Hata sisi bado tunajifundisha katika kanisa la Mungu, bado ni wanafunzi tunajifundisha. Unajifundisha na kusoma zaidi. Alafu jambo la nne ni kubatizwa, ubatizo wa maji mengi kama vile Yesu alivyobatizwa. Ndio sababu Yesu anasema unaposikia sauti hii. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 18 mtumishi. Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Sikiliza wapendwa. Mungu anataka upate kuelewa jambo moja. Brother, naomba usiende. Brother, umefunga kitambaa ya Masai. Naomba tu usimame hapo tumalize kwa maombi. Tafadhali. Huwezi chukua huo muda. Hebu kuja unisalimie. Njoo unisalimie. Hii muda yote bwana huwezi kaa hapo unasikia ujumbe alafu tunataka kuomba unataka kwenda bwana. Unaonaje bwana? Naomba tu usimame hapa tumalize kwa maombi. Asante sana, barikiwa sana. Tunataka kumaliza kwa maombi.
18:4.
18:4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake
Ndio. Ikisema aje? Mungu anasema unaposikia ujumbe huu usikae. Anasema tokeni kwake.
enyi watu wangu,
Unasikia vile Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu.
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Ndio. Kwa nini? Ndio. Mungu anasema dhambi zake zimefika hata mbinguni.
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Amekumbuka maovu yake. Mungu anasema unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Andiko langu la mwisho mtumishi 15:22 kitabu cha Yohana.
Ndio
Mungu anasema unaposikia sauti hii usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali ujumbe huu. Kazi yetu ni kuletea ujumbe na kuondoka, tunaenda sehemu nyingine kutangaza ujumbe kama huu. Watu wakapate kweli.
15.
15:22. Yesu anasema namna gani katika maandiko matakatifu? Ndio sababu tunasema unapoamini ujumbe huu, uamini na ukubali, alafu unabatizwa ndani ya maji mengi kama itakavyofanyika siku ya kesho. Huyu mtumishi anaenda wapi? Tunataka kuomba. Huyu mtumishi tunataka kuomba. Tafadhali.
Ndio
Tunataka kuomba tafadhali. Ndio.
kama nisingelikuja na kusema nao
Yesu anasema kama nisingelikuja na kusema na kama Yesu angetutuma hapa Songoloi na kusema nanyi,
wasingelikuwa na dhambi,
mngekuwa mnakaa nyumbani mnaangalia Zora, mnaangalia Kumbukumbu Baadhi na hiyo vitu vingine zote, hamngekuwa na dhambi.
lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
Lakini sasa unasema haya, na hiyo kitu ni kweli, na hiyo hauna udhuru kwa dhambi yako. Kazi ni moja mpendwa, mkaji wa Songoloi, ni kuamini ujumbe huu na kujitolea, ubatizo ndani ya maji mengi, na ni free of charge. Kesho kuna ubatizo. Na ndio sababu nataka kuomba. Sijui kama pastor yuko. Wale wote ambao wamekubali ujumbe huu wanaenda kubatizwa kesho, anzeni kuja hapa, tunataka kuomba na nyinyi. Mkutano huu ndio tunamaliza siku ya leo. Wale wote ambao wamekubali ujumbe wanaenda kubatizwa, kujeni hapa, tunataka kuomba na nyinyi. Na hata wale ambao wanasikiza wakiwa manyumbani, kesho ubatizo upo, na kitu ambacho tunahitajika kufanya ni kuja na nguo yako ya kubadilisha. Unakuja na nguo ambayo utakuwa umevaa ndio, na ile ambayo utakayobadilisha utakapotoka ndani ya maji, utakapobatizwa utabadilisha nguo yako. Robert, nakuona. Karibu hapa. Watumishi, kama umesikia sauti, mzee unasemaje bana? Nimekuona hapa kwa siku nyingi sana. Unasikiliza huyu mzee umekaaje? Ujumbe huu mzee unauonaje? Uko sawa? Na sasa unafanya nini katika uamuzi wa maisha yako? Unaonaje? Kesho kuna ubatizo. Mzee, mimi nakuomba, ninakulilia. Kubali kubatizwa, ukubali ujumbe huu. Yesu akufanye kiumbe kipya. Mzee unasemaje? Kama uko tayari njoo hapa. Wewe usijali utasafiri aje huko, kusafiri ni sisi. Wewe usijali. Kazi yako ni kujitolea, kuamini ujumbe huu, kuja tuombe pamoja na mzee. Unaonaje? Uko tayari? Njoo hapa, njoo hapa mzee. Mzee, karibisha mzee mwenzako.
Asante, karibu sana.
Karibisha mzee. Nani mwingine angependa ku kesho tunaenda katika ubatizo. Brother,
Karibu, karibu sana mzee.
huyu brother amevaa kikoi. Unaonaje bwana? Ujumbe huu. Nimekuona unafurahia ujumbe sana. Na ndani ya moyo nimeona kwa kweli unaangalia unasema yenyewe ujumbe huu ni wa kweli. Una uamuzi gani katika maisha yako? Unajua sauti hii ndio unasikia ya mwisho. Kesho hapa kutakuwa kumenyamaza, hautasikia hii vitu. Kesho hakuna hii vitu hapa. Uamuzi wako katika maisha yako ni upi, brother? Umeokoka? Uliokoka? Ukabatizwa? Eh? Kwa maji mengi ama kwa kupita chini ya bendera ama namna gani? Maji mengi. Unaenda kanisa gani brother?
Disciple. Disciple inafundisha huu ujumbe. Peleka ule mtumishi microphone. Mzee, peleka microphone kwa ule brother. Unajua ndio siku ya mwisho, lazima tuwekane sawa watumishi. Lazima tuwekane sawa. Brother, Disciple mnafundishwa huu ujumbe?
Eh.
Mnafundishwa.
Eh.
Sabato ya Mungu mnaifahamu?
Eh.
Unaenda kanisa siku gani?
Sunday.
Sunday.
Eh.
Na Sabato, maandiko yamesema Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Jumamosi, ndio. Sasa wewe unamfuata Yesu ama umemwacha Yesu? Maana Yesu tumeona alikuwa anaenda Sabato. Wewe unamfuata Yesu ama umemwacha? Unaonaje?
Sawa. Namfuata.
Unamfuata.
Eh.
Na Yesu alikuwa anafanya ibada siku gani?
Jumamosi.
Na wewe unafanya siku gani?
Sunday.
Unamfuata kweli? Si unaona unastahili kufanya uamuzi katika maisha yako. Brother, unaonaje bwana?
Yes.
Nafasi hii tunakuita bwana. Jitoe kikamilifu. Kesho kuna ubatizo, tena ni bure. Na uanze kujifundisha mafundisho haya. Siku zijazo si lazima tukuje hapa kuhubiri. Wewe ndio utakuwa unasimama hapa unahubiri, watu wasogolewe wanaamini. Wewe, sio mimi. Mimi namaliza naenda zangu. Wewe ndio utabaki ukihubiri hapa. Unaonaje brother? Mimi nataka ufanye uamuzi. Unaitwa nani brother?
Come on.
Kamau. Mimi nataka Kamau ufanye uamuzi wa kumfuata Yesu kikamilifu. Unajua watu wengi mimi unayoniona hapa, baba yangu alikuwa pastor wa Salvation Army. Tulibatizwa chini ya bendera na kuimba imba mkienda na matarumbeta kama mnaenda Jamhuri Day na kumbe mnaenda kanisani. Lakini niliposikia ujumbe nilifanya uamuzi, sasa nahubiri ujumbe wa malaika watatu. Brother, ndugu yangu ninayemfuata sasa ni mchungaji wa Salvation Army. Lakini ujumbe huu nimewaeleza wamefahamu. Sasa wewe fanya uamuzi bwana. Unaonaje brother? Kama
Kwa saizi yuko tayari.
uko tayari? Lakini Wakorintho wa pili 6:2 nasema wakati wa wokovu ni sasa. Na wewe unasema uko tayari. Kamau, hapo vipi?
Yes.
Ubatizo ni kesho. Kesho ni ubatizo. Huyo brother anasemaje? Huyo mwenzako yuko hapa.
Anasema ati anataka kuwaunga mkono.
Njoo hapa. Njoo, njoo kama unataka kubatizwa njoo. Njoo brother. Ukaribisha kuja hapa. Tufanye kwa pamoja. Na yeyote yule mwingine ambaye anasikia anaguswa. Mimi ninajua watu wengi wako hapa, kuna jambo liko kwa moyo wao. Ni kweli ujumbe huu nimeusikia ni wa kweli. Lakini bado ako katika hali ya kukata maneno, ana sita sita, nitapitia wapi, nitafanya namna gani? Wakati tunamaliza kuomba hapa, maana tunataka kupeana mambo ya mwisho hapa. Tutakapomaliza, Kamau njoo, tutaomba pamoja naye na mwenzako tumalize. Hata ni maombi tu alafu tuende. Kamau njoo, ni maombi tu, uende kubatizwa, maana ukiamua ndio utaenda kubatizwa. Lakini njoo Kamau, wewe ni mtu mzuri bwana, na mwenzako barikiwa sana. Barikiwa sana, karibuni sana. Na mwingine ambaye angependa tumalize kwa maombi, ingekuwa ni vizuri. Pastor yuko hapa ama hajakuja? Asante brother, karibu sana, karibu sana. Bwana anawapenda, Bwana wainue sana. Tunataka kuomba jioni hii. Wale ambao wanabatizwa kesho, unakuja na nguo mbili, ile umevaa na ya kubadilishwa. Na kesho saa mbili, saa mbili? Saa mbili tutakuwa hapa ndio tutaondoka. Kesho saa 2. Kwa hivyo tukutane hapa wale ambao wanaenda kubatizwa kesho saa 2. Mzee ombea watumishi, Bwana wahifadhi.
Okay, tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu ishie milele, tuna wingi wa shukrani jioni hii ya leo kwa sababu imekupendeza na ukaona ni vizuri kutukirimia na nafasi hii ya pekee tujumuike katika uwanja huu kusikia neno lako ambalo umetuandalia. Tumesikia juu ya kanisa lako, kumbe kanisa lako ni la kweli. Kanisa lako umelilinganisha na mama mwaminifu ambaye katika maisha yake amekuwa amejivika jua na amekanyaga mwezi na juu ana taji za nyota. Tusaidie zote kuweza kuangalia mambo haya yote ili mwisho mwisho yakaweza kuwa ya manufaa, yakaweza kuwa ya kutusaidia, ili katika safari tunayoienenda ikaweza kuwa ya pekee, na kuanzia leo na kuendelea jina lako liweze kutukuzwa. Asante kwa sababu ya hawa ambao wamesimama hapa na wanakiri ya kwamba wamejitoa wakifu kwako Yesu Kristo uweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ili kuanzia leo na kuendelea waweze kukutukuza na kukusifu. Tunawakabidhi mbele zako, waandae ili kesho kwa ajili ya ubatizo waweze kufa na kufufuka kama jinsi ulivyokufa na ukafufuka. Wao nawe wafie dhambi waweze kufufuka katika upya wa uzima, na mwisho mwisho jina lako liweze kutukuzwa katika maisha yao. Twawaombea ndugu zetu ambao nao wameona ni vizuri tuweze kuomba pamoja, ndipo uweze kuwapa ujasiri, na kuanzia leo, ili ujasiri huo ukiwa ndani yao, siku nyingine waweze kuamua na kukata shauri ya kwamba hata nao wangependa kubatizwa, ndipo waweze kuwa watumishi wako. Wote ambao walikuja hapa tuwakabidhi mbele zako, zidi kuwahurumia na kuwabariki, wajalie baridi hii ambayo imeweza kuwapiga isikawaletee madhara yoyote, bali waweze kupata amani. Twawaombea waondokapo, warejeshe kila mmoja mahali walikotoka, na yamkini kwa mapenzi yako jina lako liweze kutukuzwa katika maisha yao. Nasi tunapobaki, kuwa pamoja nasi, neema yako itutoshe, nguvu zako ziwe pamoja nasi, na mapenzi yako yatendeke kuanzia leo na kuendelea. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen.